Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru tena Mungu kwa kutujalia tena neema ya kuwa hapa siku ya leo. Salamu nasalimia wapendwa wote wanaotutazama kwa umbali na karibu. Punga tu mkono mahali huko tuweze kusalimiana angani.
Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu, ni Mungu mwema, amekuwa mwaminifu. Kama vile nazoea kusema kila siku, kukutana tena hivi tunakutana sio kawaida.
Yes.
Inagharimu mkono wa Bwana. Maana mambo ni mengi yanatendeka kila siku, mambo ya ajabu, mambo ya kuvunja moyo, lakini yule Mungu anaendelea kuwa mwaminifu, anatupatia nafasi tena ya kuweza kuwa mbele zake, kuweza kumuinua, kumtukuza, kumsifu na kutambua ya kuwa yeye ndiye baba yetu. Asante kwa wakati kama huu, naomba tukaweze kufungua Biblia zetu katika kitabu ya Isaya. Tutasoma Biblia katika kitabu ya Isaya 49, Isaya 49, tutasoma mstari wa 13 mpaka 17 na Mungu ataenda kutubariki. Ama Ezai 49, tutasoma 13 mpaka 17 na Mungu wetu ataenda kutubariki.
Amen.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Imbieni enyi mbingu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Bali Sayuni asema, Jehova ameniacha, Bwana amesahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sikusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako watafanya haraka hayo wakuharibiwo, nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Amen.
Amen. Tutasoma tena katika Warumi 1, tutasoma 11 na 12. Warumi 1, 11 na 12.
Warumi 1:11 na 12. Romains 1 12, 11 na 12. Warumi, Romans chapter 1 verse 11 na 12. Biblia inasema hivi: kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara, yaani tufarijiane mimi na nyinyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yuna yenu na nguvu. Lakini ndugu zangu, sipendi musiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu nyinyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa mengine. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuongea kuhusu kutia watu moyo. Nilikuwa nasikia siku ya leo kutia mtu moyo, kwa sababu nilikuwa nakaa nikitafakari maisha ambayo tunaishi kama mwanadamu. Kuna muda ambao mtu anaweza kaa anaanza kutafakari. Unatafakari yale maisha ambayo watu wanaishi, unatafakari yale mambo ambayo unaona. Saa zingine unasikia, unafungua TV, unaona breaking news ambayo inakuja pale, unaona kabisa, inasikia inakufadhaisha. Saa zingine unapigiwa simu na mtu anakuambia kuna hivi, kuna hivi. Saa zingine unasikia mtu anakupatia ujumbe, nilisikia kuhusu hii na hii. Wakati mwingine unatumiwa video ambao watu walifanya, kuna mambo yalitendeka hapa na pale. Yale yote yanafanya mtu apate na muda ya kutafakari. Nilikaa kabisa nikiwa ninatafakari na nikaona, nikaambia Mungu nipatie neno la kumtia mtu moyo. Na ndio maana nilipewa hili neno. Kama vile tunasoma maandiko hapa mahali hapa, Biblia inasema ilifika wakati hata Sayuni walikuwa wamekaa wamekata tamaa. Walikaa wamekata tamaa na wakasema Jehova ametuacha. Kama Sayuni walifika mahali wakasema Jehova ametuacha, sio sababu walikuwa na usalama, sio sababu walikuwa na furaha. Kuna mambo ambayo walifika mahali wanaona inakuwa mazito.
Kuna mambo ambayo walikuwa wanayategemea, walifika mahali wanaona hayaendi vile walikuwa wanakusudia yawezi kuenda. Kuna mahitaji walikuwa nayo, walikuwa wanayaombea kama vile wewe uko na yako ambao umeombea kwa muda na wanaona haifanikiwe. Walikuwa wanalia, wanapaza sauti, lakini wanaona mambo ni kama kuna mlima fulani umesimama au songe. Na wakafika mahali wakakata tamaa, wakasema Jehova ni kama ametuacha, Bwana ametusahau. Lakini maandiko inatutia moyo, Biblia inatutia moyo. Mungu ameuliza swali akasema, mama anaweza kumsahau mtoto wake? Mtoto wake ambaye aliyemzaa, mtoto wake ambaye naye nyonya, mama anaweza kumsahau? Na ni kweli tumepewa jibu, inasemekana ndiyo, mama anaweza kumsahau. Na tukisema ndiyo, ni kweli, kama vile tunaishi katika hii dunia, katika maisha ambayo tunayaishi kila siku, haya mambo wewe unayaelewa, haya mambo wewe unayaona, na haya mambo wewe unayajua. Hata uko shahidi ya yule mama ambaye aliacha mtoto wake na amhurumii. Uko shahidi ya yule mama ambaye alitoka hataki kujua watoto wake wanaishi aje. Uko shahidi ukiwa uko mama huna na wakati ya kupiga magoti kuombea wale watoto wako. Wewe ni kama umewasahau, umewatupa. Maana wanategemea maombi yako waweze kufanikiwa katika project zao. Wanategemea maombi yako waweze kuponywa magonjwa nao watatiza. Wanategemea maombi yako waweze kutembea katika njia za Bwana. Ikiwa wewe ufanye hivyo, ni kweli umewasahau wale watoto. Lakini Mungu wetu amesema yeye hawezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Mungu anasema yeye hawezi. Mimi siwezi kuwasahau kwa sababu nimewachora katika vitanga vya mikono yangu. Mungu wetu ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Vitanga vya mikono ni hapa hapa katika mikono, katika hizi mistari za mikono yako. Mungu anatembea na wewe mahali pote yako. Mungu ako mahali pote yako, ako na wewe. Mahali pote uwepo wake uko, ako na wewe, maana amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Kilio chako unapolia, Baba anasikia. Wakati wote unapoanguka uko ndani ya shimo, unafikiria ni kama Baba akuone, ako pale na wewe. Wakati wote unapolala usiku unalia, hiyo kusho linajaa machozi, Baba ako pale pamoja na wewe.
Amen.
Maana amesema hawezi kukusahau. Hawezi kukusahau maana amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Wapendwa, nimekuja kuwatia tumaini. Mpendwa, nimekuja kukufariji. Nimekuja kukutia nguvu. Najua unaweza fika na wewe kiwango ambao wale watu wa Sayuni walifika, wakasema Jehova ametuacha. Nimekuja kukuhakikishia na kuja kukuletea habari njema ya kuwa Baba hajakuacha.
Amen.
Baba amekuchora katika vitanga vya mikono yake.
Amen.
Baba ako na wewe kila siku, anapoamka ako na wewe. Mahali pote uwepo wa Mungu wetu huko, ako pamoja na wewe. Unapolia anasikia ukilia. Unapogonjwa, unapokuwa na maumivu kitandani, Baba ako pale karibu na wewe. Sisi tuinue tu imani.
Amen.
Inua tu imani ya kujua ako pale. Tumesoma katika Warumi. Tunasikia mtumishi wa Mungu Paulo aliwaandikia Warumi, anawaambia, anawafariji, anawatia moyo, anasema natamani kuja kwenu kuwapea karama za rohoni, tuweze kushirikiana, tuweze kufarijiana kwa imani, nyinyi na imani yenu na mimi tuwe pamoja. Ni lazima ama ni jambo la maana sana kama wapendwa, kama wandugu, kama marafiki, kama jamii kuweza kujua kutiana moyo. Wapendwa, kuna wakati mtu anafadhaika, anafikiria ni kama duniani yako peke yake. Lakini anapoona dada anakuja na kumwambia dada, inawezekana, simama. Ndugu yangu simama, jambo hili limekuja, ni mapito tu, ni zoruba tu, kama pepo vile iliyoinuka katika meli, ilikuja na ikaweza kupita. Kwa hivyo jitie moyo, simama, umwangalie Bwana, Bwana atatenda. Mungu wetu ako pamoja na sisi. Haijalishi ni jaribu gani unapitia, haijalishi ni jambo gani. Unaweza kwa saa zingine ninapoongea unasema mama anaongea tu ajue kile mimi napitia, mama anaongea tu ajue vile mimi nimeteseka. Biblia inasema Mungu anakuja kututoa kwa mateso.
Amen.
Maandiko yanasema anakuja kuwahurumia walioteswa, anakuja kuwakomboa watu wake walioteswa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ile mateso yako sio siri mbele za Bwana, maana ako tayari, amekuja kwa ajili ya kuwakomboa watu wake ambao wameteswa, kwa ajili ya kukomboa watu wake ambao wanalia, kwa ajili ya kukomboa watu wake ambao wanasumbuka, kwa ajili ya kukomboa watu wake ambao wamelemewa na mizigo.
Amen.
Umeomba, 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 ukafika mahali unaona ni kama Bwana asikie. Amekuja kukutia moyo. Mungu anasema anakuja kukukomboa wewe uliyeteswa. Anakuja kukupanguza machozi wewe ambao umelia kilio muda mrefu. Bwana anakuja. Ni wewe tu utainua imani yako. Ni wewe tu utasimama tena na kumtazama. Ni wewe tu utamwambia Baba, niko hapa, wewe ndiye tumaini langu. Ni wewe tu utamwonyesha ya kuwa katika maisha yake hakuna Mungu mwingine. Nafurahia sana huyu mwimbaji wetu alituimbia Nigeria. Alisema I put you in front, in front of everything. Hakuna kitu chochote kinajali isipokuwa yeye Mungu. Amemweka mbele ya kila kitu. Muweke Mungu in front ya kazi yako. Muweke Mungu in front ya ndoa yako. Muweke Mungu mbele ya biashara zako. Muweke Mungu mbele ya yale mahitaji ambayo unaona ni mazito.
Amen.
Naye utamuona akiwa Mungu.
Amen.
Maana amesema amekuja kuwakomboa watu wake ambao walioteswa. Amekuja kuwafariji na kuwapanguza machozi. Kwa hivyo mpendwa, Baba ako pale kwa ajili yako. Hawezi kukusahau. Usifikiri Mungu amekusahau. Usifikiri wengine wanafanikiwa, wewe uko tu pale. Hapana, Baba anasema hawezi kukusahau. Maana amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Kila siku, kila wakati anakujali. Kila siku mahali kuna uwepo wake, eko pamoja na wewe. Inua tu macho mtazame huyu Baba. Unapolia uwe kwa magoti, mwambie Baba niko hapa. Unapoamka mwambie Baba nimeamka, asante, niko hapa. Najua haijalishi milima hii ambayo nimeona leo, kile najua kesho yangu haitakuwa jinsi ilivyo. Uwe na tumaini katika huyo Mungu. Tufarijiane wapendwa kwa wale wengine, kama vile Paulo alikuwa anafariji watu wa Rumi. Mpendwa, uwe pale kwa ajili ya kufariji watu, uwe pale kwa ajili ya kuwatia watu nguvu, uwe pale kwa ajili ya kuwasaidia watu wajue huyu Mungu anatupenda.
Amen. Amen.
Wakati mpendwa analia, sogea karibu naye, mwambie Mungu anaweza.
Amen. Yes.
Mwambie Mungu anasema anakuja kuwakomboa watu wake walioteswa. Mwambie Mungu anakuja kufariji watu wake wanaolia. Mwambie Mungu anakuja kurejesha tumaini kwa wale watu ambao wamekata tamaa.
Amen.
Mungu wetu ni kimbilio. Naomba mtumishi wa Mungu nisomee katika Zaburi.
Hallelujah.
Nisomee Zaburi 46, Psalm 46, mstari wake wa kwanza.
So, Zaburi 46, Psalm 46, mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Baba yetu ni kimbilio, mpendwa. Lile jambo ambalo linakutatiza, Mungu wetu ni kimbilio. Ile magonjwa na maumivu ambayo yanakusonga, Baba ako pale, ni kimbilio na msaada wa karibu, anatutia nguvu wakati wa mateso. Ni nini nakusumbua? Hapana kukata tamaa, hapana kupoteza tumaini, kwa sababu Mungu kwetu ni kimbilio, msaada wetu wa karibu, msaada tele wakati wa mateso na masumbuko, wakati wa mahangaiko, wakati watu wote wanakudharau, wakati watu wote wanaona hauna maana, wakati watu wote wanaona wewe haufai, Baba ako pale, yeye ni kimbilio, msaada wa karibu katika yale mateso unapitia. Unaweza kuwa pale katika hiyo nyumba, furaha hakuna, unaona hata hii maisha haina maana, na kutangazia ya kuwa Mungu kwetu ni kimbilio. Anakuja kukutia nguvu, anakuja kurejesha furaha iliyopotea. Baba anakuja, anakuja kuokoa na kukomboa watu wake wanaoteswa, wanaoteswa na mawazo, wanaoteswa na kudharauliwa, wanaoteswa na mahangaiko ya maisha, wanaosumbuka hata kulea watoto ambao ni baraka walipata kutoka kwa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Baba anakuja kukusaidia. Baba anakuja kukukomboa. Baba anakuja kukuimarisha. Baba anakuja kukusimamisha tena.
Amen.
Baba anakuja kufariji moyo wako. Wewe inua tu imani, mtazame.
Amen.
Usiseme Baba anakuacha. Mwanadamu anaweza kukuacha. Mama anaweza kuacha watoto wake, anasema watoto nimechoka, mimi nimeteswa na hao watu wabakie. Wazazi waliokuzaa wanaweza kukutupa na kukusahau, lakini Baba yetu aliye mbinguni, Mungu muumba wa mbingu na dunia, hawezi kutusahau.
Amen. Amen.
Hata tukipita katika maji mengi, Baba ako pale pamoja na sisi.
Amen. Yes.
Hata tukiwa katika moto, Baba ako nasi katika moto.
Yes.
Hata tukienda baharini, wapi, kuzimu, Baba ako na sisi. Maana alishuka mpaka kuzimu na akaenda kuchukua kifunguo.
Kwa hivyo hakuna mahali ambapo utasimama ambapo utasema niko peke yangu. Hata ukiwa jangwani kule watu wanaona ni kama hakutafika mtu, Baba yetu anafika, maana yeye ni Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mpendwa, usisumbuke. Nimekuja kukutia moyo siku ya leo. Mwaka huu ungali mwaka mpya, mwaka ungali tu njoo mwanzo. Leo ni tarehe 8. Weka tumaini lako kwa Bwana.
Amen.
Hali ya kufadhaika wacha iende na mwaka ambao ulienda.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hali ya kuhangaika na masumbuko wacha iende na mwaka ulioenda.
Amen.
Hali ya kukata tamaa na kusema sitafanikiwa, hali ya kuona mambo na kusema hii siwezi, ni ngumu. Hapana, twayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Twayaweza yote katika yeye ambaye anakuja kutukomboa katika yale mateso. Mipango ambayo uko nayo itafanikiwa ikiwa bado unamtumainia Bwana.
Amen.
Mwangalie Bwana, mwangalie mtetezi, mwangalie kimbilio, mwangalie mkombozi, mwangalie yeye amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Mahali pote huko Baba anakuona.
Amen.
Mahali pote unapita Baba anakuona.
Amen.
Katika mateso na mahangaiko Baba anakuona.
Amen.
Katika masumbuko na kudharauliwa Baba anakuona.
Amen.
Hata kama wengine watakutupa, Baba yetu hatakutupa, maana yeye ni Mungu muumba wako.
Yeah. Amen. Yes.
Kwa hivyo jitie moyo dada yangu, jitie moyo baba yangu naye nisikiliza, jitie moyo mpendwa, mahali pote unapatikana, katika situation yoyote unapatikana ndani, na kuja kukutia moyo.
Amen.
Baba anakuja kukuokoa na hiyo mateso. Baba anakuja kufariji moyo wako. Baba anakuja kukutia nguvu na kukusimamisha tena.
Amen.
Uendelee kukiri ya kuwa mwaka huu utakuwa mwaka wa mafanikio.
Hallelujah.
Endelea kukiri ya kuwa mwaka huu utakuwa mwaka wa kurejeshewa baraka zote nilizopoteza.
Yes. Yes.
Ikiwa ni afya ilipotea, mwaka huu Baba atarejesha.
Amen.
Ikiwa ni kazi ambayo ilipotea, Baba anaenda kurudisha. Ikiwa ni heshima iliyopotea, Mungu anaenda kurudisha. Ikiwa ni furaha ya ndoa ilipotea, Baba anaenda kurejesha, maana yeye ndiye ana uwezo.
Amen.
Tumtazame yeye, sogea karibu naye, sogea chini ya miguu yake, nyenyekea, mwambie Baba niko hapa. Paza sauti, muite asubuhi, muite mchana, muite jioni, maana Mungu wetu ako pale, atakusikiliza.
Amen.
Maandiko anasema Roda walikuwa naomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Waliomba kwa juhudi, waliomba asubuhi, waliomba mchana, wakaomba jioni, na mwishowe Mungu wa rehema na neema, Baba yetu ambaye sio kiziwi, alisikia na akaweza kumtoa Petro gerezani. Hitaji gani ambayo ni ngumu? Jambo gani ambayo unaona haliwezekani? Ni jambo project gani unataka kufanya ambayo unaona ni ngumu? Na kuja kutangazia ya kuwa hakuna jambo lisilowezekana mbele za Bwana. Ni wewe tu kunyenyekea, kuketi miguuni pake na kuweka imani kujua yeye anaweza. Maandiko anasema hachelewi wala hakuji haraka, atakuja kwa wakati unaofaa. Ili wewe inua tu macho mtazame na tumaini lako liwe kwake. Mpendwa, nakutia moyo, usivunjike moyo. Nataka tuende mbele za Bwana, mwambie Baba nisaidie, nitie nguvu. Nilianza kuvunjika moyo, niliona ni kama nimefika mwisho, niliona ni kama sitafaulu tena, maana mwaka uliopita ulikuwa na mahangaiko. Huu mwaka umeanza tena, sijaona mambo yakiwa mzuri. Mpendwa, nakutia moyo, simama, mtazame Bwana. Mungu ako pamoja na wewe. Watu wote wanaweza kukusahau, watu wa jamii watakusahau, majirani watakudharau, lakini Baba yetu anasema yeye hawezi kukusahau, maana amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Kila wakati anakutazama, kila saa anakutazama. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Bwana. Inua mahitaji ulio nayo kwa ajili ya huu mwaka. Inua project zote ulizo nazo katika hii mwaka. Usiogope, uende tu mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie Baba nakushukuru kwa sababu unakuja kutukomboa na mateso. Mimi niko na project hii na hii.
Amen.
Hii mwaka nataka nifanye hii na hii. Baba yetu yuko pale kusikiliza.
Amen.
Twende mbele za Bwana tukaweze kuinua mahitaji yetu mbele za Bwana.
Asante Bwana wa mabwana, nakushukuru sababu ya mwaka huu Bwana, utanikamilishia Bwana vitu vyote mtakatifu.
Baba wa uwezo, tunakuja mbele zako, tunakushukuru.
Asante sababu Bwana mtakatifu, yale mtakatifu yale ambayo unaenda kuanza Bwana wa mbingu na nchi, huduma yako inaenda kuanza Bwana, milango inaenda kufunguka Bwana, na ukaweze kupatikana Bwana katika kazi na katika huduma, kwa sababu wewe ni Mungu.
Tunasema asante maana we Mungu wetu sio kiziwi. Asante kwa sababu Bwana unasema wazazi wanaweza sahau watoto wao, lakini we Mungu hauwezi kutusahau, maana umetuchora katika vitanga vya mikono yako.
Wewe nasema ni wewe tu, tukuamini tu wewe Bwana, kama vile kipofu ambaye haoni mahali anaenda.
Baba, wakati kama huu tunakuja mbele zako tukiinua mahitaji na maproject tulizo nazo kwa ajili ya hii mwaka.
Baba, tukuamini tu sababu wewe ni Bwana.
Baba, nina imani kila baraka zangu zilizopotea, Baraka zangu zilizoliwa na nzige zinaenda kurejeshwa katika jina la Yesu.
Oh, ni wewe mfalme, ni wewe jibu, ni wewe ngao, ni Ni wewe muweza yote, umetusaidia Bwana, hakika wewe tegemeo, msaada wa ukweli, mfalme wa amani, Mungu muweza yote, mwenye baraka usiaishe roho, hakuna mwingine kama wewe, hakuna atakayefananisha nawe.
Nina imani mwaka huu ni wa urejesho. Nina imani afya tele naenda kurudia. Nina imani furaha tele naenda kurudia. Nina imani baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zinaenda kutua katika maisha yangu, katika maisha ya watoto wangu, katika maisha ya mandugu zangu, katika maisha ya madada zangu, katika maisha ya watumishi wako, katika maisha ya wazazi wetu, katika maisha ya wapendwa wote wanaotutazama, wote wanaokuwa na imani Baba ya kukutegemea wewe, ya kukutumainia wewe Baba.
Oh, wewe ni Bwana. Baba, pokea sifa Bwana Mtakatifu. Mambo yote uliokuwa nataka kuanza mwaka huu Bwana inaenda kukamilika Bwana, tunaenda kupata Bwana, unaenda kupata Bwana, tutaenda kupata Baba, utaenda tutaenda maliza Baba, katika Yesu Kristo mfalme utalia tena kazi inaenda kuanza na huduma inaenda kuanza, sababu wewe Mungu utakuwa pamoja nasi.
Kila mmoja atakayekuita utaitika, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Tunakuinua sababu Bwana, hata kanisa lako pale Kenya utaenda maliza ujenzi na wale watu walikuwa wanahitaji maokolewa wanakuolewa mwaka huu, wataenda kukamilisha mipango yote itaenda kukamilika, sababu wewe ni Mungu Bwana.
Tunaacha Bwana Mtakatifu mahitaji yote tuliyo nayo, bila kusahau kazi uliyoanzisha pale Kenya Bwana, ujenzi wa nyumba yako, wa hekalu lako Bwana.
Asante Bwana mabwana, kwa sababu utaenda kutukuzwa, utaenda kuonekana ukiwa msaada, sababu wewe ni mfalme.
Baba, fungua milango ya baraka, maana tunahitaji kumaliza kazi hiyo. Vizazi na vizazi wataingia pale kukuinua na kukuabudu wewe Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo mfalme.
Baba wa uwezo, katika jina la Yesu Kristo tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Tunasema ni asante, maana umesema umekuja kuwakomboa watu wako katika mateso. Baba wa uwezo, naomba kwa ajili ya mpendwa anayenitazama na kunisikiliza, waliovunjika moyo Baba kaweze kuwatia nguvu, waliofika mwisho Baba ikawa ni mwanzo mpya siku ya leo. Ninakiri kama mtumishi wako Jehova, wa Misri walioona mwaka uliopita Baba hawatawaona tena katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Magonjwa yaliyowatesa mwaka iliyopita Baba haitawatesa tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mahangaiko na masumbuko, kukata tamaa na kuchoka kuomba, Baba Mtakatifu hakutafanikiwa tena katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Maana unaenda kuwarejeshea nguvu, unakuja kuwakomboa na mateso. Furaha zilizoliwa na nzige unaenda kuwarejeshea. Amani iliyoliwa na nzige unaenda kuwarejeshewa. Biashara zao zilizopotea Baba unaenda kurejesha. Baba Mtakatifu unaenda kutenda mambo ya ajabu yanayopita fahamu na akili za wanadamu. Wote ambao watakutumainia Bwana, yeyote atakayepokea neno ili kuwa lake Bwana wa majeshi atashuhudia ya kuwa wewe ni Mungu wa ajabu.
Ndio Bwana.
Ishara maajabu inaenda kutendeka katika maisha yake. Miujiza Bwana inaenda kutendeka katika maisha yake. Unaenda kumtia nguvu, unaenda kumsimamisha tena, unaenda kumuimarisha tena, unaenda kumpa heshima tena, unaenda kumuinua tena, maana ni wewe Mungu unayeinua kutoka mavumbini na kuketisha watu pamoja na wafalme. Na wale ambao waliopoteza tumaini, Baba unaenda kuwarejeshea, kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
Yes, Lord.
Tunakuabudu na tunakuheshimu. Asante Baba, tutasahau kumbuka wagonjwa. Mungu wetu mponyaji, Jehova Rafa, unayeponya mwili, roho na nafsi, Baba uwaguse.
Yes.
Haijalishi ni magonjwa ya aina gani, haijalishi jina la magonjwa.
Mm-hmm. Yes.
Maandiko nasema ulituma neno lako tupone, na pale msalabani kwa mapigo yako Yesu tulipona.
Yes. Yes.
Haijalishi ni magonjwa ya aina gani, natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Hata wengine wako nyumbani Baba wanafikiri hawajaenda hospitali, hawatapata dawa, hawatapona.
Yes, Lord.
Natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo, maana yote inawezekana.
Ndio Bwana.
Baba, waliokata tamaa warejeshee. Wanaohitaji watoto, Mungu wa Sara, onekana ukiwa Baba. Wanaohitaji ndoa, Mungu mwanzilishi wa ndoa, Baba uwapatie, maana mali na urithi tunapokea kutoka kwa wazazi, lakini mke mwema na mume mwema anatoka kwako we Mungu.
Ndio Bwana.
Baba, na ijulikane huko. Kumbuka dunia nzima, watumishi wako, viongozi wa mainchi na mataifa. Baba wa uwezo, wape hekima ya kuongoza watu wako katika njia inayofaa. Asante kwa kutupa dakika hii kukuabudu na kutambua ya kuwa wewe ni baba yetu.
Yes, Lord.
Pokea sifa Bwana, pokea heshima, pokea utukufu. Asante Baba kwa sababu utatenda zaidi ya yale ambayo tumeomba, na ni katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Baba, tunaomba pamoja na kushukuru.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana wabariki, Bwana watende mema. Wiki ikawa wiki ya mafanikio, wiki ya tumaini. Mtazame Bwana, haijalishi utakutana na nini, inua macho yako juu, mtazame Bwana. Yeye hachelewi wala hakuji haraka. Nina imani atakuja kwa wakati unaofaa, nao utafurahi na kujua ya kuwa yeye anaweza. Bwana wabariki.